Lakini mimi nilisema, kwa nini tusiungane naye tu? Huenda tutapata njia ya kumshinda tukiwa karibu yake.
Hilo wazo zuri.
Hapana, sijaafiki kabisa hilo swala. Hivi nyinyi mnafikiri hawa wana himaya watatufikiriaje sisi?
Hapo sasa ndio kazi.
Kwa nini unakuwa mjinga kiasi hicho? Mimi sio mjinga, ndio maana naweza kuzungumza na watu vizuri. Mjinga ni wewe unaofanya watu wakuogope bila sababu. Kwa hiyo unapata faida gani unapokuwa unawasaidia? Napata faida nyingi. Kwanza, nakuwa na amani. Pili, napata nafasi ya kucheza na marafiki zangu tofauti na wewe. Mimi ni kiongozi wa hichi kijiji, kwa hiyo haya mambo ya kitoto siwezi kuyafanya. Hata kama ni kiongozi, unatakiwa kuwa kiongozi bora anaojua matatizo ya wanahimaya wake, lakini sio kiongozi anaowaongezea matatizo wanahimaya wake. Unafikiri watakusaidia nini unapokuwa unawasaidia? Wananisaidia kuyafahamu mambo mengi hapa duniani. Bibi ametuacha tukiwa wawili, kwa hiyo tunatakiwa kuongoza kwa ukamilifu. Kwa hiyo wewe unaona sahihi kuishi wawili? Wanahimaya wote hawana upendo na wewe zaidi ya kukuogopa. Unafikiri siku umeugua nani atakusaidia? Nafikiri mimi nitaweza? Nguvu nilizonazo zitanisaidia. Utakuwa umesahau. Kumbuka, mganga hajigangi. Bibi yuko wapi na nguvu zake?
Hali ndo kama hivyo. Mpaka hivi sasa hatujui tunafanya nini.
Kama ni hivyo, naanza kuamini maneno ya Ndimbo.
Maneno gani?
Alishawahi kuniambia kwamba Rahma sio mtu wa kawaida na hatuwezi kumshinda. Ili kumshinda, lazima apatikane mtu wa kwenda kuzimu.
Huko kuzimu ni wapi?
Nasikitika, hakuna alienda na akarudi salama.
Mimi najitolea kwenda kwa ajili ya wanahimaya, wanateseka sana.
Njia ya kwenda kuzimu anaifahamu Habiba.
Habiba ndo nani?
Nitakupeleka.
Nilikuwa na mjomba, amenieleza mambo mengi sana na ni jinsi gani ya kuweza kumshinda Rahma.
Amekwambia nini?
Kumshinda Rahma inatakiwa kwenda kwenye msitu wa kuzimu. Huko ndiko inakopatikana nafsi yake. Hii taswira tunayoiona ya Rahma, yule sio Rahma, kile ni kivuli chake.
Huko utaenda peke yako, hakuna aliyewahi kwenda akarudi. Mi bado napenda kuishi.
Kwani amesema anataka kwenda na wewe? Lugodisha, kiukweli hata mimi sikushauri kwenda huko. Yaani huko ni hatari zaidi ya hapa. Yaani kuna viumbe wa ajabu sana huko.
Nimejitolea kufa kwa ajili ya wanahimaya.
Da! Kwa hiyo ndio nakukosa hivi hivi.
Lazaki, huwezi jua. Acha tumpe baraka. Aende salama, arudi salama.
Asante sana.
Kwa hiyo unaanza safari lini?
Kesho tunaenda kwa Habiba ili akanielekeze ni namna gani ya kufika kule.
Sawa, kila laheri na majukumu mema. Unaonaje wazo la Lugodisha?
Kwa upande wangu yuko sawa kabisa. Mwache akajaribu, huenda atafaulu.
Sidhani kwa mambo yaliyoko huko. Yaani tumempoteza tu Lugodisha.
Lazaki, usimdharau mtu kwa kumwangalia.
Sasa kama Rahima tu ametushinda, sasa huko ataweza?
Ah, huo sasa ni umbea. Kaa utulie usubiri matokeo.
Sawa, mimi ngoja nikaandae kaburi lake.
Lazaki, acha ujinga. Utakuwa lini wewe?
Ah, basi. Ila ukweli upo wazi.
Lakini Lugodisha atashinda kweli? Wakati mwingine Lazaki yuko sawa. Ah, acha inyeshe. Tuone panapovuja.
Karibu mtawala wa kijiji cha Iluluma. Umepotea sana leo, umenikumbuka?
Ni kweli. Kama unavyojua utawala wangu jinsi ulivyo kwa sasa.
Na huyu ni nani?
Anaitwa Lugodisha.
Ni mwanahimaya Iluluma? Mbona naiona ni sura ya ngeni?
Ni kijana kutoka mjini. Ni jamii ya mbwa mwitu.
Oh, sawa sawa. Karibu Lugodisha.
Asante sana.
Na kuona Lugodisha una moyo wa kishujaa. Lakini huko unapotaka kwenda sio rahisi unavyofikiria.
Nimeamua kujitoa kwa ajili ya wanahimaya.
Na sio leo tu. Amejaribu sana kupambana na Rahma na bila kuchoka. Inaonekana ana moyo wa jiwe.
Rahma unayemwona hapo kijijini sio Rahma mwenyewe, bali kile ni kivuli cha Rahma. Kinakuwa siku hadi siku. Ila Rahma mwenyewe bado ni mtoto mdogo sana, hata kutambaa bado hajaanza. Lakini hakui kwa sababu kivuli chake kilitolewa na akapewa bibi yake ili kije kiishi kama binadamu. Ukiweza kufika alipowekwa Rahma, kuna joka kubwa sana lina vichwa vitatu, ndio linamlinda yule mtoto. Kila anayejaribu kufika pale umezwa na lile joka. Je, utaweza?
Ndiyo, nitaweza.
Amani iwe kwako.
Iwe kwako pia.
Nimejileta. Nataka kuungana na wewe, maana huko niliko nimeona kama napoteza muda.
Vizuri. Ngoja kidogo.
Hilo panga ni la nini?
Nataka nisikione hicho kichwa kwenye hicho kiwiliwili. Hesabu mpaka tatu. 1, 2, 3. Safi sana. Utakuwa pembeni yangu kila ninapokwenda. Karibu sana. Karibu kwenye himaya ya Rahma.
Nasikia Lazaki kaenda kujiunga na Rahma. Kwa hiyo kumbe siku zote sisi tunamwamini, kumbe ni mtumwa wa Rahma.
Hata mimi bado siamini kabisa. Kweli Lazaki wa kutufanyia hivi?
Umeona eh? Tunatakiwa kuwa makini sana, la sivyo tutakufa mmoja baada ya mwingine.
Hapa ni kutii sheria za Rahma, hakuna kingine.
Msiogope, ni mimi Musa.
Ndiyo Musa, tupe habari.
Ninatakiwa kuwa makini sana. Nipo hapa kijijini kwa ajili ya kuchukua habari na kupeleka kwa Rahma. Sifanyi kwa mapenzi yangu, ila inanibidi kufanya hivyo, sina jinsi.
Vipi kuhusu Lazaki? Nasikia yupo kwa Rahma.
Ndiyo, nimeshuhudia akikata kichwa cha mwanahimaya ili kujiunga na Rahma.
Kwa hiyo kumbe kaenda kujiunga, na sio kwamba alikuwa mtu wake toka zamani.
Ndiyo.
Tumekwisha.
Naahidi kuwapa taarifa kwa kile kinachotokea, ila iwe siri yenu.
Kwa hilo ondoa shaka. Umbea kwa mwanamke ni suna, lakini sio kwa Mwasiti. Mwasiti anaga shobo. Unasikia hizo habari Mkumbo?
Sijui kama tutapona. Ngoja tuone mwisho wake.